Thank you so much, thank you so much. Asanteni sana. Welcome. Karibuni sana to Chipukeezy Show. This is a home of real fake news. Karibuni sana. Now, today we are live, by the way, live from Ebru TV. Now you can call us. You can give us a call on that number that is passing down there. And here you can tweet me on Twitter, Chipukeezy Bini. Now Instagram, see on there. Now, the reason why we call this show the home of real fake news is because some things happen in our country that are so real, yet they look so fake. For example, this week we had a hashtag trending, hashtag iwafikie wazazi. Ndugu yangu, kama hujaona hiyo hashtag, kama haijakufikia inamaanisha wewe ndio huyo mzazi. Na mimi I want to tell you something. You don't want to see those pictures, my friend. Now, basically what happened last week, kuna picha za uchi watoto wadogo kutoka primary na high school walienda kuanza kupiga picha hapo Uhuru Park. Wanachoma. Wanachoma hawa watoi, siwadanganyi. Watoto wadogo sana wanapiga picha wakiwa uchi Uhuru Park. Do you know Uhuru Park vile ilikuwa? Uhuru Park mamangu na babangu walipatana hapo na soda. Hawa wameanza kwenda kukula matunda yaliyokatazwa kutoka mbinguni hapo na hawaogopi. And you see, the most disgusting thing is that these kids, they had the guts to get back. Vile tulianza kuongelesha, wakaanza kutuongelesha back. Wanatutusi sisi wazee. Do you have that clip of that lady? Kakikutusi.
Eti kafike. Kafike kafikie wazazi. Wakishafikiwa wafanye nini? Kaliko kafikie nani mwingine? Church. Who told you I go to church in the first place? Ingekuwa at least mnasema kafikie eti so eti
First of all, huyu mtoto ameshindwa kutoboa maisha, akaamua ajitoboe kila mahali. And then vile anaongea, kafikia nani? Kafikia church. Ni kama amemeza makaa moto kwa mdomo, kafikia nani? Kafikia church. And then you notice this chick alikuwa amekuja kututusi hapo Twitter, alafu akasahau matusi yake, ana copy. Play that clip again uone akikopi matusi yake huyu.
kafanye nini? Kaliko kafikie nani mwingine?
Weka chui. Ngoja.
Church. Who told you I go to church in the first place?
Wait for it. Ndio hiyo. Ndio hiyo.
Ingekuwa at least mnasema kafikie.
Huyu ni mtoto wa nani? Huyu ni babu wa Wino. Huyu ni mtoto wa nani? But you see guys, when this whole thing came out, people started talking bad about these kids. I know it's disgusting, and I want to tell them, if you're a young girl or boy taking pictures online and posting them, ukifikiria hiyo ni kuwa munati ama kuwa munaa, life will catch up with you. Itakupata ndugu yangu. The internet never forgets. Wewe endelea tu. Hata Huda alificha kidogo akatuambia anauzanga manyanya. Wewe ni nani uanze kutuonyesha onyesha hapa vile? But you see, we are blaming these kids. And I think as a society, we need to blame ourselves because as a country, we have normalized a lot of things. And that's why you see these people want to behave evil. Number one thing, Matiang'i, Amina Mohamed, she's a CS for education. Rudishe ile mafuta taa, ile kerosene ya shule. Kama mulitoa, mrudishe. Juu ilikuwa inasaidia. And also nowadays, kuna vitu zinafanywa mbaya. Tuna normalize ma sponsor, tuna normalize mafisi, tuna normalize ma slay queen. It's wrong. Wababa, mbaba mkubwa, mnaanza kuchukua watoto wadogo, mnaanza kuwafanyia vitu za watu wakubwa. Unapata msichana kadogo ka 18 years kako na iPhone. Mtoto ako na mentality ya techno, anatembea na iPhone. Mtoto mdogo anapelekwa, anaenda kununuliwa, anapewa nyumba Roysambu. It's wrong. It's not even wababa pekee yao, hata wamama. Unapata mama mzee amechukua mtoto mdogo, anamweka. Kwanza wasanii wanachukuliwa sana. It's very personal for me. Mama mzee au wamama wa Kilimani Moms. And by the way, hawa mama wa Kilimani Moms, wacheni niwaambie ukweli, hakuna mmoja hivi anaishingi Kilimani Moms. Wote ni wa hapa City Center, Githurai, Komarock, wote na wanaume watatu wa Kariobangi. But you see guys, we tuache. Kwanza hawa wamama mnachukua wasanii, muache kuchukua wasanii. Juu unaacha mtu anachanganyikiwa. Anachanganyikiwa. Onesimus ndaongea na yeye. Anachanganyikiwa. Mnaona kitu ilifanyikia Diamond, aliachwa na ule mama wake. Usiku anaamuka usiku mzima anachoma. Anaweka muhindi na mombeto the same time. Kuna hata mwingine anaimba gospel, mnamjua, sitataja jina. Alichukuliwa akawekwa kwa nyumba. Sasa badala imbe juu ya Yesu anaimba juu ya huyu mama. Now, there is a guy who is calling me right now. Onesimus kutoka wapi? Onesimus kutoka Utawala. Hello?
Wala.
Hello?
Hello.
Sema Onesimus.
Vipi Chipukeezy?
Poa sana.
Big up msee.
Big up mzee back.
Ndio hiyo, ndio hiyo.
Ndio nini?
Vipi Chipukeezy?
Wewe umepiga simu niambie ndio nini wapi? Halo? Hiyo ndio shida ya mtu kununua TV. Nasema shughulikia bibi yako tafadhali. But asante sana. By the way, when we were starting the show, we said that we are live on air. You can give us a call and we will talk to you. Now, back to what I was saying. Watu wasinipigie simu kabla nimalize hii thought. Hawa watoto tunafaa kuacha kufanya, tunafaa tuanze kuishi kama watu wazima. Tuishi tu vizuri tukirespektiana. Hawa baba mnachukua watoto wadogo mnaanza kuwafanya watu wakubwa, wachaneni nao. Hawa mama mnachukua watoto wadogo mnawafanya mabwana zenu, wacheni. It's wrong. Juu mnafanya mpaka hata hawa watoto wanaanza kujustify. Juzi nilipatana na mwingine kabisa, so kwa nini una date mzee ako na kitambi? Na kaka justify by the way with facts. Wacha nikwambie kitu moja. Mimi heri kitambi kuliko mtu ana kitambi na ana kitu. First of all, ukiona mtu ako na utambi, jua maturity iko on top. Secondly, nikuulize Chipu, kama mtu ako na kitambi iko na minyoo ndani na anaitekea na haijui na mimi ananijua, atanifanya Dubai, Sri Lanka, wapi wapi. Kwa hivyo mimi usiniambie stories za ati oho kitambi nini nini. Mtu naenda na chali yangu kubai mayai, Chipu mayai. Tuna bargain juu ya mayai. Kitambi any day. So it's whatever is going on is not a good thing. As a young person, you need to start taking care of your life. Ukiamua pia uichome pia ni sawa. Now, kuna mzazi mmoja pale Kabarak ambaye pia watoto wake walienda kumtembelea, ambaye ni one and only Toroitich Arap Moi. Alitembelewa na watoto wake wa zamani. Bwana Raila Amolo Odinga alienda kule upande wa Kabarak. And we don't know what they talked about, but there were speculations about the meetup. Na wacha niwaambie ukweli. Moi is 90 years old. When my grandfather was that age, alikuwa hakumbuki watu. So mtu asinidanganye Moi alienda mkutano na mtu. Moi alipelekwa kwa hiyo mkutano. Na Moi hakuwa anakumbuka anaongea na nani. Actually, I will not be surprised kama Moi aliangalia hivi akasema huyu ni Nyachae. Akaambiwa hapana, nimejua Bonoko ama huyu ni nani? Moi. And then you see the question that everybody is asking themselves is, what did Raila tell Moi? Baba aliambia Moi one thing according to my own research. Nyayo, kitu imeleta huku ni kitu moja. Picha. Juzi nilipiga picha na Uhuru. Tukatesa mtandaoni. Sasa tukipiga hii yako, jua tutatesa wiki tatu. And then you see while he was there, wale watoto wengine wa Moi wakapigiana simu. Mmoja akapigia Weta. Alo Weta, wametutoka tena. Yes. Yes, wako Kabarak Weta. Ingia Twitter. Na sasa Weta akatoka huyu best yangu. But you know, bibi yangu wako around. Unajua bibi yangu akiwa around sipendangi ujinga. Naweza fanya nilambe. Sitasema hiyo kitu, lakini kuna kitu watu wanasema ina lamp, wanaweza nilampishe sana. But you know, it is what it is. Raila anamuogopa sana. Raila is the only politician in Kenya mwenye anamkanga, anatu threaten. Unasikia Raila ana meet Uhuru right now na huko una expect. Unakaa hivi unasikia Raila ako Kabarak na huko una expect. The next time utasikia Raila amemeet mtu ni Yesu. Na atokee amwambie nimetoka kuongea na Yesu. Nimepewa list ya watu wa kuchomwa. Toboe toboe. Toboe toboe. Tupatane Kasarani tarehe 28. Pia among hizo picha ambazo zilikuwa zinasambazwa za iwafikia wazazi, kuna picha moja ambayo this one we were allowed to show, ambayo pia iliweza ku make it. It's an international photo. Ya Daktari Miguna Miguna aliweza kuingia kwenye ligi. But anyway guys, we have an exciting show for you today. I have an amazing guest for you. Tuko na mzee Timmy Dat Kasabun ndani ya nyumba. And also, I will be joined by politician, activist, photographer, husband, father. Akona titles mingi. Mr. Boniface Mwangi will also be joining me in the show baadaye. So keep calling. My number to call ni iko hapa chini, unaweza nipitia simu tuongee. Instagram, Twitter, Facebook ni Chipukeezy Bini. This is the home of real fake news. Now, There's a segment here I normally do with my top correspondent, who is an international guy. He just came from America the other day. And we discuss serious issues. But before we do that, ladies and gentlemen, allow me to introduce this amazing gentleman all the way from Kasabun. Ladies and gentlemen, put your hands together for Mr. Timmy Dat. Karibu sana Timmy. Karibu sana bro. Karibu sana bro. Jua kawaida. Ni kawaida ya Viusasa unaitandaza. Wapi makofi ya Timmy bana? Buda, nimesikia wakizima unazimua. Wakifunika unafunua. Karibu sana bro.
Niaje?
Buda unachoma hapa nje.
Ah.
Do you know hii hashtag ya iwafikie wazazi, wewe ndio umetrend kuliko hawa watoto?
Wala mimi
Hey, umeenda sana bro, umeenda. Hey bro, umeenda. Umeenda sana. But you know, Timmy,
kuchoma nimechoma takataka, takataka mtaani nimechoma taka.
umechoma pia soko vitu more, but the question that I've always wanted to ask you is, wewe Timmy Dat, do you think that you are a role model to anybody?
Of course mi ni role model na hiyo ndo reason moja yenye ishaifanya time fulani nikose kuquit muziki, sawa? Kuna time fulani ilikuwa ni noma sana na nikasema asi lazima pia sitajisumbua akili.
Ulikuwa unataka kuquit muziki?
Eh, si ndio?
Why?
Time fulani kitambo
Kabla wit. Hapana, hiyo time buda usihitaji.
kulikuwa na chana.
Hiyo time kila mtu anataka kuquit. Ukiteseka huna fare, unalala njaa, utaquit.
Sasa ngoje.
Okay.
So nikaisare kiasi kidogo, unajua inaitwaje pale hivyo kwenye Facebook kuna wase wame come through, manze jo msee ni aje umepotea wapi? Last week jo uliperform fit hapa nini niko kumbe kuna wase wanabambika na hizi mamambo unajua. So I mean of course kuna wase wengi sana wenye wana look up to me na mimi ni idol wao, naoni wase yani wase every time na feeling ni mbaya sana kuangusha nikitry kuquit ama nikitry kutoa ngoma fulani yenye haiwezi.
Kuangusha.
Niko na fan base yenye nafaa kuinspire.
That's true.
Yeah.
So because nikikusikia ukiongea una sound mzee amesoma soma. Nasikia umeenda enda bro. So just for real nasikia umeenda.
Yeah.
Role model kwako inamaanisha ngaje? Mi kwangu role model humaanisha ni msee tu anaonanga anavaa masuti, anasema naweza vaa masuti kama huyu jamaa.
I don't think so. I think said naweza vaa masuti kama msee. Kuna msee anakucheki pia yeye ako kwa line labda ya kitu yenye unafanya, unaona? Ye uchekesha wasee na anafeel labda vitu zenye yeye udu akiongeza labda na skill fulani kutoka kwako, anafeel anaweza achieve. So each and every time sahii hata yuko tuned in, unajua anajua yani Chipukeezy yani ndo the best.
Okay. That's true. So you have a very interesting story because I understand that ulikuwa makanga, ulikuwa MC wa roadshow. How did you now find yourself as a musician?
First of all, hata kabla nikuwe makanga nilianza kuishi kwa keja ya mine nikiwa form 2. So unajua hii inabidi nijilipie.
Uko shags.
Si Kasabuni.
Kasabuni. Kasabuni wapi?
Ni place, ni capital city ya Baba Dogo.
We, Kasabuni All Soaps.
All soaps.
Ah, nimeipata. Kasabuni All Soaps. Sikuwa najua.
Sasa kuna saa ghetto fulani kwa pufu. Sasa unachiki hiyo ni all soaps.
Sabuni.
Unachiki sasa hiyo ni all soaps. Sasa ukiingia saa baba hapo ndani unapata sasa moja, kasabuni kamoja. All soaps ni hizo zote.
Okay.
Hizo sabuni zote.
Okay.
Sasa lakini ukiingia hapo baba nini unapata kasabuni one.
Okay.
Hiyo area sasa ni ngori deadly. Hiyo ni ile area si nishawaambia unaweza chukuliwa nyonginyo kama bado hujatoa njumu.
Okay.
Ishatolewa hadi.
Hiyo ni noma.
Unajua hiyo ilishaenda.
Okay.
Hiyo ni ile area yenye msee ana tuseme landlord amekuwa akichukua chukua do, so this time round akikuja kuchukua do anaambiwa tu ni aje,
Ah.
nimeshakulipa lipa. So hii keja ni ya mine.
Wa wa wa.
We jitoe.
Landlord sasa.
Si landlord aishie sasa. Hata kama ni wewe umelipa mortgage, umelipa for hiyo time yote, keja ni yako.
Umemgei sana. Okay.
Umemlipa sana. So this time round anafaa ajitoe, hiyo ni kasabuni.
Hey, watu wa Kasabuni.
Wacha turudi pale kwa ile question yako ya nini na nini. Okay, nilikuwa na form 2 nilikuwa naishi kwa keja ya mine. So hiyo inabidi nijitafutie rent ya mine. So inabidi on Sunday, juu hiyo ndio time niko free, weekdays naenda chuo. On Sunday nilikuwa nafanya garbage collection.
Okay.
Yes. Tuna collect garbage vinoma, kila mlango ilikuwa ni 10 bob. Kwa sababu so ni bigi. 10 bob 10 bob, alafu unaandikiwa receipt.
Kwa estate.
So ukiwa mjanja jua haitatoshea. Tulikuwa tunalipa flat rate ya so moja. Hata wax ikiwa fiti aje, imagine ati hii ni ajabu. Wax ikiwa poa ni ile siku mmecollect takataka mingi.
Hiyo ni wax iko poa. Mko leo kuna takataka mingi, so wax ni fiti. But bado utagewa so.
Okay.
Ile siku job ni mbaya, collect kiasi inaweza enda chini, so unakuwa mjanja.
Makanga.
Chill. Nimekuwa makanga kwa nini? Sababu nimeamua kuuza manguo, sawa? But sasa magaldem nilikuwa nauza za madem, hawalipi, na ukienda na kusmailia, mtaani tu anakusmailia nini na nini bla bla bla.
Kwa mtaa?
Kidogo sasa ile keja nilikuwa naishi, ile kitu nilifanya nikuwe makanga pia, keja nilikuwa naishi ilikuwa ni ya mabati.
Okay.
Time ya jua uko kwa microwave.
Ukiingia hapo mchana.
Ni noma.
Na pia neighbor hapo next.
Mimi nakwambia usiku hapo kando nasikia mavikombe zimeanguka.
Nyamaza huko wewe.
Mother tu amehold. Ni kunoma lakini inafikia wazazi. Yeah, as in mchana jua ikiwaka joto zaidi, usiku kuna baridi. Sasa kuko kwa fridge noma zaidi. Aya, so nilidecide manze nikuwe donda sababu ile nilikuwa na need kuhama kidogo niende base fulani hapo inaitwa Riverside. Hiyo sasa ndio ubabini kidogo ya Kasabuni. At least mali kuna kaukuta. Sawa. So keja at least ni 2500.
Okay.
Na ni feel ile lingine ilikuwa ni so 8 hapo ni so 7.
Nakufeel bro, nakufeel bro.
So nikakuwa donda sasa pale kwa rodi.
Okay.
Ndo alafu sasa vile nilikuwa na do hii job, nilikuwa na at least nilikuwa nalipa keja, but sasa nilikuwa nafanya zile majob za asubuhi sana sana ndo nipate work, time ya kwenda studio mafte.
Okay.
Ile siku niliwacha hii kazi ya udonda ni siku yenye dere fulani hapo siogopangi kuita jina yake, anaitwa Freddy. Huyu mzee alikuwa na yani yeye ndio dunia. Juu yani yeye ndio mwenye, yani yeye ndio mwenye yeye amekugia life.
Yeye ndo mwenye store.
Unaona, na nyinyi wote mnadutu job pamoja kwa gari mmegewa na mwenyewe.
Okay.
So huyu mzee manze alikuwa anapiga tu perepepa. Hii gari yetu ilikuwa iko fine.
Okay. Okay.
Asubuhi kuna magaldem walikuwa wanatupigia wanatuambia, "Oh, ni aje?"
Manganya. Magaldem kwa wale hamjui, wazazi ambao wanatuona, magaldem ni wanawake, wasichana wadogo. Aha.
Si wasichana wadogo. Magaldem ni magaldem amenawiri, as in madem amenawiri.
Iwafikie wazazi.
Sawa, walikuwa wanapiga simu asubuhi wanatuchill kwa stage wakienda works. Same time na jioni pia. Sawa. So umse sometime pia unajua nimekuwa hiyo time bado nilikuwa tunapiga shughuli ya usanii but mtaani tumehit deadly. Yaani hakuna show inaweza happen mtaani, hata mzee wa road show akikuja wanajua hiyo gari haiwezi toka hapo bila kijana fulani kuperform.
Okay.
Sawa. So mtaani wananijua, alafu kulikuwa na Coach FM pia ilikuwa anacheza ngoma zetu pale rotation deadly hit.
So sasa hizo ngoma zinachezwa ni gani? Hizi tunasikianga kama zingine?
Kulikuwa na ngoma fulani ilikuwa kuna yenye ilikuwa inaitwa Hey Timmy.
Yako.
Yangu kulikuwa na ngoma inaitwa Hey Timmy.
Ebu, unaikumbuka?
We nyamaza.
Ah, bro, unaikumbuka hiyo ngoma? Hey Timmy, ladies and gentlemen, performing a song that has never been heard in Kenya. Hey Timmy by Timmy Dat.
Hey Timmy ilikuwa noma sana kwa street.
Piga Hey Timmy bro. Bro,
Kulikuwa na sauti ya dem fulani hapo sasa siwezi itoa.
ndakupigia.
Unapiga na
Ndio hiyo kwa background wako nayo buda. Tuko nayo buda.
Hey Timmy, why you look at me?
Wacha nisikie.
Hey Timmy, don't follow me.
Hey Timmy.
Hey Timmy, why you look at me?
Wait.
Hey Timmy, don't follow me.
Wait, wait. So huyo wait, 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 wait. Hebu stop the music. Timmy. Huyo dem anaimba ni mwenye nafikiria. Hiyo sauti imesound ya Kush Tracy. Ni yeye.
Inasoundia?
Mmetoka mbali na Kush Tracy mdozi. Ah. Eh?
Anyway, hiyo ni ngoma ya hiyo siku. Kulikuwa na hiyo, kulikuwa na ingine ilikuwa imefanya na Kenrazy na Sosuun, ilikuwa inaitwa Iha.
Here.
Iha, Y double I, alafu kulikuwa na ka space hapo, alafu H double A. Hiyo ilikuwa noma, hata nilikuwa nimejoin ndo naenda kunitoa, kumbe ikani
Okay. Na kama ilikuwa noma kwa nini hatuijui? Ni nini?
si
Wacha pia ku MC vitu hatujui hapa na si noma wewe.
sasa zilikuwa zimenyaka sawa. Mimi nakwambia nilikuwa najaza ndae.
Kunyaka kwa wale mko nyumbani ni zilikuwa zimeshika.
Nilikuwa najaribu kujaza ndae pale, like, watu wajaze ndani ya ndae, wanajaza nje. Juu sasa wanataka kunicheki nikijaza ndae.
Okay.
Hii siku particularly kuna huyu msee alikuwa amecome through, huyu dere. Mimi najaribu jua unajua pia ukiwa donda pale na wewe ni artist kidogo una try hiyo donda iende chini kidogo.
Unacheza ki DJ Shiti.
Unacheza ki sawa.
Kishiti buda. DJ Shiti ndio ucheza hivyo.
Sawa. So kuna mazejo wa mtoto jo alikuwa amenawiri, alikuwa amenikio. Amekaa mazejo sasa vile alikuwa anaingia nilikuwa nataka kumwambia wewe unajua hii sasa hii ni ndae ya mine. Ule msee nimemchora wax ule dere.
Unamdanganya hiyo matni yako.
So ule donda alikuwa anafaa ingie leo. Mimi namlike, nimeamua nimpatie off kidogo juu ameomba ruhusa. Huyu msee dere mazejo alikama kagonga gonga hapo. Wewe bana hapana bana toka nje buda, wewe beba watu hapa bana. Unapiga piga story na mdema hapa. Nikasema
Ukaimekio, ukaipeleka story hapo.
oh, unapeleka story. Nikatoka hivi nje, mazee mimi nipigia makelele. Huyu mgale kidogo alikuwa almost alikuwa hapo karibu.
Kuingia box.
Vitu zote zikachange. In fact akanilipa, tulikuwa tusha agree atalipa. Akanilipa, yani nimeenda sasa. Siku ingine sasa yenye ilinikatia zaidi nikasikia msee amenifika mwisho. Ilikuwa unajua mimi sikuwa navaa hizo manguo za madonda na sina hizo mapepo na ni hizo mapepo.
Ulikuwa tu msee amejiweka poa nini?
Mimi nilikuwa tu fresh nini, unajua juu pia sometime nikicheki boy wangu mwenye amenawiri labda tumepiga naye show mahali fulani kidogo, naweza step tu kidogo ingie gari niende nipige round. Unaweza kutana na msee bahati mbaya, alafu akupate umepiga Maroon Commandos, ni tricky.
That's true. Kuchoma.
Ana hizo mapepa nini na nini. So siku moja kumekuwa na operation ya madonda wananyako, una hizo mapepa uvagi uni hiyo siku yako. Huo dere ni shamshoni aje leo si ni tricky mtu wangu. So do hivi. Juu unajua mandai wase hupeana signals. Unaambiwa ni aje? Hapo nyuma kuna mkorino, hapo kwa raundo kuna mkorino mwingine na hapo na hapo. Mkorino ni karao wa nini?
Okay.
Wa road police traffic. So ashaambiwa, akasema buda kaa ndani, wewe jali mimi manzi na kukava. Yani wewe tulifika hapo manzi huyo karao alifungua mlango akanibamba hapa mbele ya wasee.
Kuset.
Akanitoa hiyo ndai ikaishia, nikawekwa na makanga wengine kwa line, tumeshikana hivi kando ya road, kila mtu anatucheki. Na ni karibu manze na kasabuni, magaldem wanapita wase wana manze jo umewa inspire, wanasikia gafiti jo wamekuona, umeona jo umenyaka haga ya msee mwingine, mwingine amenyaka yako na nyinyi wote ni madonda kwa road. Sawa. Huyu msee alirudi akanige, ameenda matrip akarudi akanige tao, akaniambia ni aje, lakini unajua hii tao jo ni ya wax, so utairudi.
No. Tarudi.
Na ujue bado hiyo siku mshahara kidogo ni tao. Inamaanisha hii siku ni sijadu wax.
Okay.
Nikasema sawa. Huu karao anataka tao kama kinde juu ya noma tu ya ule msee. Nikamsikiza, nikamwingiza box nini na nini, nikamjenga hii brown, sawa?
Sasa bro,
Unacheki hivi, nikamjenga. Hiyo ndio ilikuwa siku yangu ya mwisho.
Kufanya hiyo kazi, ukaanza muziki.
Nikaenda mtaani.
Reason
Sikuanza, nilikuwa nafanya muziki bado.
nataka kukukata ni kwa sababu no gidha.
Ya gedhaa.
Story yako naiget. Hata mimi niko na story sad sana. Inakuanga ya uongo though. Uliona hiyo kipindi yangu nini nini? Hiyo Kevin Hart nini ni mauongo fulani.
Yangu ni ya ukweli bro.
Yako ni ukweli. But I understand that umepitia, umetoka mbali na umefika mbali. Saizi mahali uko Timmy, uki look back to where you've come from, nini unaweza ambia wasi?
Anaweza ambia wasee manze kwanza kwa hiyo story ya jani ni msee anini msee atrust hiyo process.
Okay.
Sawa? Na pia kuna reason why kuna hiyo journey. I think inakuwaga ni stages ya kugrow. Jipatie time ugrow. Sawa? Because labda Mungu pia anaonaga akikupatia tu hivyo ndo wale wasiudharau wingi watu. Unadharau msee because labda haujapiga hustle sana, so hujakuwa mali fulani. Na pia usipopitia vitu fulani ni rahisi sana kwako kudrop. Because unajua ukipiga hustle sana unasema gani ile kitu yuko push ni siwezi taka kurudi.
Kudrop kweli. Kweli kurudi kule umetoka.
Mali umetoka. Each and every time ukiamka manze huwezi taka kurudi ile area, unajua.
Unataka kurudi kwa makanga. Kweli. Na saizi mahali uko unaweza sema wewe ni successful. Umeachieve vitu ulikuwa unataka kuachieve kwa life yako.
Kitu ya kwanza mimi husema hivi, nashukuru Mungu sana kwa place yenye niko. Sawa? Nashukuru Mungu sana kwa place yenye niko.
Okay.
Though sijafika place yenye nataka kukua.
Unataka kufika wapi Timmy? Juu sasa sahii wewe ndo unafanya show kila wiki. Na kuona Mombasa, na kuona Nairobi, kila mahali bro. Unataka kufika wapi? Where Timmy anataka kujiona wapi?
Mimi I think kuna wasee wengi sana wenye wako na talent. Hiyo inamaanisha nini? Hiyo inamaanisha naweza taka kuwa na kampu moja bigi sana yenye inaokolea tuseme artist.
Okay.
Sawa, kuna wasee wako na talent iko yani niko na studio fulani imeweza inawapatia tuseme wana record ngoma quality, of course wana shoot videos, alafu pia wanaenda show, wana get bado platform bigi bigi.
Unawapea platform.
Ile place yenye naishia wanaweza pia ingia hapo na wachafue vizuri na tuseme from hapo unajua ni mi husema ni your next gig you depending na your current gig. So ukiwa hapo una perform kuna wase wanakucheki, manze na ni dumse kwa hiyo nini nyingine kuwapatia platform.
That's true. Kweli.
And of course pia hiyo si long sana ita come through. What else? Definitely ngoja kwanza kupatia cheki watu umeoa.
Kuoa. Buda uoi. Buda oa. Buda oa. Juu unachoma buda.
Buda umeoa nani?
Buda wachana na mimi.
Wewe si uoe. Buda oa bana. Oa ukuwe na mtoto ukulee hata basi kama uweze hata lea mtoto, lea hata kuku kejani buda. Lea hata pusi basi mtu wangu.
Buda umeanza.
Chipu lea kitu.
Buda wengi.
Buda mzee.
Buda mimi nalea maisha buda.
Lea hata mtoto wa mtu.
But tukiwa hapo kwa kulea Timmy.
Si.
First of all kuna kitu personal sana nataka. Leo unatuimbia hapa ama utaimba baadaye? Utaimba sasa ama baadaye?
I think kuna place naishia naweza taka tu niimbe saa hii.
Uimbe saizi. Utatuchapia gani? Mimi kuna your favorite song.
Inakuanga ile ngoma yako unasemanga sijui nikuite buchari vile una nyama mochari vile una nana nene terene nene tarinale lambebo kisebo Buda ulichoma. Ah.
Sasa 2016 hiyo, 2016 that was my biggest song.
Spinnable.
Na from then hiyo song ndo imekuwa kwa intro yangu nikiingia kupiga show. Sawa? Before umenitoka ile point muhimu manze, cheki. Mimi manze nataka kule msee, nataka kule msee manze jo watu hakuna msanii mwenye akona talent anakanyagiwa. Juu mimi siwezi kudanganya. Mimi ngoma zangu hazikuwa nacheza kwa TV ama kwa radio, ilikuwa nashika kwa street. Lakini juu wao watu walipenda ikafanyika overflow, watu walikuwa na request. Mimi sitaki watu, kuna watu wanakanyagia tu wasee, kuna matalent huku hivi chini na si fiti.
That's true. That's true.
So hiyo ndio kitu naweza, hiyo ndio kitu naweza taka i change vinoma sana.
Pigeni Timmy makofi bana.
Watu walee watoi wao na mama zao na etc.
That's true. Hiyo ni poa sana, wacha nikuchukulia microphone hapa utuperformie. Mimi sitakukanyagia buda.
Ausikiki buda sahi by the way kwa TV.
Imeisha, imetoka.
Yes, ndio hii hapa. Ndio hii imetoka mzee.
Na sasa uongeze wewe ndio unasikika.
Buda imetoka, imetoka nje jo.
Sasa wewe ndio unasikika.
Umefungua server mtu wangu ikadunda. Wachia watu wanajua kutingua watingue.
And we are back. Thank you so much. Asanteni sana. Thank you so much for staying tuned in. This is a Chipukeezy Show, home of real fake news. Now, before I call Boniface, I need to remind you that you can call me on live on air. Hii nambari iko hapa chini, nipigie simu. Twitter, Facebook, Twitters, Facebookers, Instagrammers, usitumie hashtag wafikia wazazi. The gentleman that I want to introduce is my friend. Amenipea kazi mara mbili. He's a photographer, he's a politician, he's also an activist. Anapenda kubeba placards. He doesn't believe that politics is a dirty game kwa sababu alichafua nguruwe. Ladies and gentlemen, introducing Boniface Mwangi. Wapi makofi ya Boni? Karibu sana bro.
Mzeya, ni aje?
Mzee mzito. Karibu sana manzi.
Asante sana.
Asante sana. Hii, let me tell you something about this seat.
Shukran. Yes.
Hii ndio the only seat utakalia yenye iko na starehe.
Aha. Wazi wazi wazi.
Ile ingine ya starehe silikataa.
Haikukataa. Watu walishindwa kuchagua kiongozi bora, so huwezi laumu wajinga, unawacha tu wanakaa hapo.
Boni, kwa nini unakutoanga guts wapi? How do you just say wajinga just like that?
No, watu ni wajinga, wanataka kutumbuiza, wanataka kurepresentiwa, so unaambia tu wasee ni sawa.
But Boni, let me ask you something honestly.
Uliza.
Uli campaign sana.
Ndio niliomba kura,
Ulikuwa ni is it us or wewe?
ni nyinyi.
Haiwezi kuwa sisi bro.
Juu sahii watu wanalia Twitter, oh, tumebomolewa nyumba Ngara, sijui tumebomolewa viosk Kariakoo, sijui kuna takataka. Naambia si mko na namba ya Jaguar, mpigieni simu, si mko na namba ya MCA. Sikizeni. We have the leaders we deserve. Watu walipanga foleni na githeri kutoka 6 am, wakapanga line, wakapanga line, kaenda pale, oh, suti suti suti. Na mtu hata vaangi suti, vaa suti akienda kwa mazishi ama ile harusi, ama ukikufa ndo unavalishwa suti.
Na harusi.
Wewe ni maskini, hujaivaa suti maisha yako yote. Na ukipiga kura unapiga tu suti. Bali uangalie kiongozi bora, unasema suti suti suti. Unaumia.
So sahi unataka kuniambia watu wa starehe as we speak, kuna wenye wanakutafuta.
Yes. Watu nipigia simu, oh, bibi yangu amezaa, sijui ako hospitali, sina kakitu, oh, mheshimiwa.
Sina kakitu.
Naambia mimi si mheshimiwa, mimi ni raia.
Unapanga kuitisha kura tena?
Sijui.
Haujui.
Mimi niko holiday bro.
Umerilia mapocho nini?
Nimetulia, nimekaa kwa show yako kupiga ma jokes hapa. Naweza omba namba ya Churchill unipatie niko na kupiga jokes na wewe.
Lakini Boni wewe kuna kado fulani ulichangisha sana. Kaliisha ama kako?
Yote iliisha na niko na madeni za campaign. By the way, campaign iliisha nikabaki na madeni. So bado nalipa. Kuna watu wananikimbiza mbio lakini nasema tu pole pole nafanya kazi nalipa pole pole. Juu ikifika the last week, nadhani unashinda. Niliuza hata gari ya bibi yangu nikauza. Nikajua basi tunashinda. Sasa bibi yangu niangalie hivi. Sema tu wewe.
Wewe, buda boss. So you're back, are you back? Not you, you never left. Hii job ingine unafanyanga.
Mimi mipiga mapicha.
Muchukulia kama job.
Hiyo ndio job nafanya saa hizi. Nilikuwa na wewe tukipiga picha Uhuru Park za Eric Omondi na Karai.
Na Eric Omondi.
Nimerudia kazi.
Na hii ingine ya nguruwe.
Hiyo nguruwe. Aya boss, mjipange.
Ah, Boni umetutoka.
Ai.
Usitutoke bro.
Mimi nimetulia juu mlichaguana, si ndio? Mkishachaguana, mjienjoy. Kuna jamaa anaitwa David Lemayan leo, kuna jamaa ana overlap hiyo barabara ya Mimosa Court. Akisema katika barabara kama moja macha ku overlap rudi kwa nini kwa traffic acha ku overlap. That's what we need. Kenyans must speak for themselves. The moment ukishachagua mtu mpatie kura yako, usiende holiday goje 5 years ndio unamtoa. Kuna you have two choices.
Akufanyie kazi na umpigie simu msumbue akufanyie kazi, ama collect signatures umrecall.
Umurudishe tena.
Umrudishe tena umchague mtu mwingine.
But kitu kama hiyo inaweza happen Kenya, bro.
Si watu wajipange, kuna katiba, kuna sheria na kuna koti. Mtu anaweza enda nyumbani.
Reason nasema hivyo ni kwa sababu decision zote zenye zimekiwa huku politically.
Yeah.
Kama for example, tukamka leo tuseme tunataka kuchange katiba.
Yes.
The majority kama hawataki hiyo katiba ichenjiwe, itachenjiwa.
True, but the recall clause for MPs, MCAs iko kwa constitution.
Okay.
Kwa hivyo unaweza recall MP, unaweza recall MCA, unaweza recall I think senator. I'm not sure about the governor, but unaweza recall wase. Kuallow wewe.
Okay.
Lakini wapiga kura utakawafanyiwe kazi. Wamekaa tu, mnaumia hapo, umekaa tu mnangoja Boni wapiganie.
Wamelala. Lakini
I'm one person in 50 million Kenyans.
huyu mwenye ulishindwa kushinda. Do you feel like anafanya job ama tunaweza mrecall?
Eh?
Just asking for a friend.
Ako kazi by the way, mimi mwana kiimba imba. So sasa kisha unaweza kuimba imba na anaweza kuimba imba. So shauri yao.
Ah, akimaliza kuimba imba aanze kuibaiba.
Anze kuimba imba and then umpeleke nyumbani kama anataka, lakini by the way naheshimu wasi wa starehe. Walichagua, wacha waimbiwe.
Walichagua mwimbaji.
Walichagua, hata unaweza kuwa na starehe kwaya. Kigeugeu tu. Wanakuwa tu wanaimba kigeugeu, watapeli.
Boni sawa, leo umenipata.
Niambie bro.
But jana juzi we lost a legend.
Yeah.
We lost a living Matiba.
Matiba. Yes.
And you know, one thing that I've seen online is that everybody Matiba unajua amekuwa wazi.
Umeona machozi ya Arap Mashamba.
Huyo ni nani? Ngoja kuchoma.
Watu wanalialia.
Watu wamelia.
Crocodile tears, my friend. Kwa sababu ile tu yenye Matiba alipigania bado tuja establish kabisa democracy, rule of law, human rights, kwa sababu we angalia Uhuru. Hii election alichaguliwa juzi juzi.
Hii ya juzi.
Wamepiga watu marisasi Nairobi, Kisumu, Kibera, wapi. Na the same thing Moi alikuwa anafanya 15 20 years ago. Kenya haijabadilika hivyo sana. Kuna tuko pale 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 pale.
But why do we wait for people?
To die to celebrate. Because we are hypocrites. Let me tell you, that's the problem with Kenyans. Wakenya ni wale wanafiki. As long as you're alive, you don't talk about the good things you've done. When you die, you say, "Oh, alikuwa mtu mzuri. Mimi walininyima kura." Nasema, "I wish you knew." You knew all along.
But hapo kwa kunyuma kura tutarudi tena, but hii story ya politics, tumeingia politics juzi.
Yeah.
Na kama sahii nyinyi wanasiasa,
Mimi si mwanasiasa, mimi ni mwanaharakati.
wanaharakati.
Yes.
Wanasiasa wanasemanga we are friends when we are friends when you are not politicking. We are not politicking, we are not friends.
Yes. Yes.
And that's when most of them even get hurt.
Yeah.
Unajua unasikianga stories sijui nani alitochwa, sijui nani alitochwa, na ni hao wanajuana.
Yeah.
I mean, when will that end?
When the voters mature. Kenyan voters are very stupid. Wanapiga kura kwa pesa na kwa chama na kwa kabila.
Does that mean hukutoa pesa?
When I was vying, walikuwa sema mimi nakaa maskini, huwezi pigia mtu maskini kura.
Lakini bro, lazima utoe kitu saa ingine.
Walikuwa wananiambia aje, huwezi tuomba pesa na utuombe kura. Chagua kitu moja. Juu mimi nilikuwa naomba ma 10 bob na naomba kura, sema hapana, hiyo si right. Hiyo ndio shida wa Kenya. Angalia Nairobi. Nairobi is a big slum. Nairobi is hata huwezi tembea. Si pothole, si mavi, si hiyo nyasi ambayo haimei, si mtaro, si bodaboda kwa pavement. Tunaishi kama slaves in this country and we never complain. Hapa tu ni ma hashtag.
Iwafikie wazazi.
Simameni, ifikie wazazi. Simameni mjitete na mjipiganie. No, sifikie wazazi by the way. Mbete nisumbue akili. Kwa sababu why should it disturb me?
Why? That's a very disturbing story. Because, I mean, have you seen those kids?
You see, parents are having sex, but they don't talk about to their kids about sex. Hiyo ndio shida iko hapo. Wewe madhako na budako walikuwa wanafinyana na kukuambia story ya sex.
Bro, unachoma, sikiza.
Si uongo sasa.
No, bro, no.
Sikiza, ngoja, ngoja. Sasa wewe umediscover sex through Twitter, Facebook, Pornhub, hizi ma platform zote na magazines.
First of all, we have a caller. We have a caller here. We have a caller here who wants to talk to you.
Yes.
Who is calling? Jose?
Halo.
Hello?
Halo.
Hello?
Mnanishika poa sana huko studio.
Asanti, tunakusikia pia.
Tuko rock sana, ni Jose kutoka Limuru.
Ati kutoka Limuru.
Baridi mingi.
Naitwa Jose kutoka Limuru.
Baridi ni mingi huko eh?
Nilikuwa nasemaje, nilikuwa nataka kugusa mambo mawili. Hiyo story mlikuwa mnaongelea hawa wasichana wanapiga nini?
Eh.
Mapicha baya baya kwa street.
Eh.
Hiyo ni tabia baya sana, lakini unajua sasa Limuru huwezi leta hizo maujiga. Sababu hapa wazee wanatembeaga na mafiboko, alafu sasa pia huku
Kuna baridi huwezi toa nguo. Huko baridi ni mob, huwezi toa nguo huko.
yeah. Halo.
Hello?
Halo.
Hello?
Alafu una nani ugotee sana Boniface, mwambie sisi ni mafans wake, hata kama walimwangusha akuje Limuru.
Aitishi.
Asante.
Limuru tutampatia, unajua Limuru tunaleaga maguluwe sana, alafu watu wanampendaga sana venye anatoaga watu bio huko Nairobi. Mwambie tu wasijali, sababu tuko kimoja bro.
Asante bro.
Sawa bro.
Alafu sasa nisalimia watu wawili, kuna nani Moga akiwa pale besi ya Magoya, alafu na nani pia Boro huwa anakuwa hapa kwa stage. Wakorofi vibaya sana, anasema ni wagotee.
Sawa, poa.
Sawa, sawa. Asante, thank you.
Ah, salimia Boniface huyo wa Maguruwe.
Asante, asante.
Nimesalimika. No, sikiza hii story.
Enda uitishe kula Limuru.
Huko muchi kwa mapunda na Nairobi. On a very serious note, I think parents wanafaa discuss story ya sex na watoi wao. Juu watoi wao, hii ni rebellion ya watoi. Watoi wamefika wako teenage, wanafanya hizi mavitu. Na wako underage. You can't, as a country and even as parents, we cannot rely on society, the media or pastors or teachers to teach our kids morals ama sexuality.
Kuleta morals.
As a parent, I have a responsibility to talk to my kids about sex, na about abstinence, na about those things. So wazazi hawaongei story. Wakati wa holidays, the most purchased medicine over the counter is P2.
Hiyo nayo ni kweli.
So watu wana have sex, lakini mapero wajui. Na watu wana have sex that is unsafe because wanaogopa mimba si ugonjwa. Hapo kuna shida.
Kweli.
So ni vizuri wazazi, story ifikie wazazi, badala ya kukondema watoi, we use this as actually as a moment to talk about it.
We start talking.
Because let me tell you, if you punish your child for something that you actually used to do, ama you actually doing every day, then you're being a hypocrite. So watu ongee story ya ngono. Wazazi wazungumzie watoto wao mambo ya ngono, waambie mambo na mabaya.
And I agree. And I agree. I agree.
But don't expect society to teach your kids morals.
I agree.
Society will fail you. Society ndio inachaguanga wezi. Au wazazi by the way ndio wale wabaya, wanachagua wezi wanakuwa viongozi wao.
Hiyo ni kweli.
So umechagua mwizi na mtoto wako anaenda kuribona na mambo ni makosa.
Hatuwezi toa hiyo story ya wafikie wazazi tuirudishe tena kwa kuchaguana. But I get your point.
You get my point.
I get your point.
Aha, tuende basi.
Because of time, I love to thank you so much, bro, for coming.
So unanifukuza.
Na kufukuza.
Mimi nataka kwanza maandamano.
Usijaribu kuanza maandamano hapa.
Dakika 5 unanifukuza. Ah, bro manze.
Bro, acha nikufukuze. What are you working on right now? Kuna picha tunapiga kesho next week hapo Uhuru Park.
Project moto moto sana. So ndakuwa na exhibition chini ya maji bado, niko na exhibition next week Nairobi, niko na football match tumeorganize na kupiga picha.
Uko chini ya maji? Okay.
Hii story yako juu story iko ndani ya mix. So acha watu tujue kishaiona.
Okay.
Kitu moto moto nimerudi kupiga picha. So I'm back to photography, natulia, nimelea ndevu lakini zimekata kushikana.
Unakaa fiti, unakaa fiti buda.
Nimeingia team beard.
Unakaa fiti sana. Thank you so much, bro, for coming. I respect you and I wish you all the best.
Bro, thank you.
I hope hata mimi
Mimi nakupenda tu sana. Usi nipenda wenye napenda Kevin Hart na wale wazungu.
niko Abda sasa ni nini unachoma man?
Wewe sema me I love you. Sasa you love me. Huwezi sema, unaogopa. You know, Yesu anakupenda, pia mimi nakupenda.
Buda.
Mwoga.
Buda nakudigi, nakudigi Buda. Thank you so much, asante sana bro.
Oh, nitoke niende? Nikae ama nitoke niende?
Awe Boni wewe pia wewe toka hapa.
Haya.
Wewe unanisumbua. Wapi makofi ya Boniface Mwangi?
I want my rights. Bro, I love you, shikilia hapo hapo.
Thanks bro. Thanks.
Asante.
I love you bro. I love you.
There you go. Asante.
And now that was Boniface. Wapi makofi ya Boni? One thing I love about Boni is that Boni anakuanga Boni. Whether upende usipende, Boni ni Boni. I wish we had a lot of time. Tungekuwa na time mob, tungeongea vitu mob sana na Boni. But thank you so much, Mr. Boniface, for coming. Now, I need to introduce a friend of mine who is our top correspondent on Chipukeezy Show to discuss an issue that has happened a few weeks ago. Ladies and gentlemen, introducing Mr. Butita. We touch on an issue that happened in Tanzania. Karibu sana Mr. Butita. You see, karibu sana. You see, na tuko na kaa hapa, wacha kirere.
Umekuwa na Boni Timmy. Hey.
Niko na Boni Timmy wewe.
Umemwamini fagie sasa. Eish.
Tuko na dakika moja na wewe hapa.
Kuna 30 seconds.
Magufuli pale Tanzania ameambia Watanzania lazima wakuwe na passwords.
Compulsory. By the way, Tanzania sahi kama una password ni fine.
Compulsory. Ni fine.
Unaitishwa do, lazima ukuwe na password.
Juu wasee huko hawana mapassword.
How now?
Lazima ukue vitu kaa zenye zinafanyikia Diamond hazingefanyika kama angekuwa na password. Na unajua sasa TZ hata unashikwa na polisi.
Kama una password.
Unaulizwa nyeti yako ni gani katika simu yako, unaona? Lazima useme password yako ni gani.
Onyeti ni
So nilikuwa najiuliza Chipukeezy, password za kina Diamond zinaweza kuwa kama gani hapo? As in,
Diamond kama yake sasa lazima ikue Muhindi Mobeto. Hakuna kitu ingine anaweza kuwa nayo.
ama child support.
Ama wamama wakwende.
Wamama wakwende. And I was asking myself, what if the same law is applied in Kenya?
Hapa Kenya, law ya password. First of all, in Kenya kila mtu anakuanga na password.
Si password, passwords.
Kila Passwords. Somebody has a password for the password.
Kenya unawasha simu, unaweka password ya, unaweka pin. After pin unaweka password ya simu. After password ya simu unaweka password ya text.
First of all,
After ya text unaweka, yani Kenya mpaka ukicharge simu lazima uweke password ndio moto ingie. Yani tumefika hapo.
Wachana hata na hiyo, kuna ile ingine inaitangwaje? Pattern. Unaiona?
Pattern. Ile ya watu maplayer wanaichoranga ni kama kwa ya master.
And you see, by the way, let me tell you something, Butita. Do you know mtu akiwa ana dem, when you're single, password yako na pattern yako inakuanga simple sana.
In fact, password hata inakuwaga ni jina na year. Ben 2016.
Huyu ni mtu ana mtu.
Wacha apate mtu.
Butita 1234.
Into brackets. Miguna is not boarding. Underline slash star star.
Kwanza kuna wengine
Na hiyo jua ni ya kuingia tu kwa kitu kaa settings.
But kwa hiyo ni ya kuingia kwa setting.
Alafu ujue sasa kuna ile ya fingerprint. Unashikilia simu inafunguka. Kuna watu manzee wanafunguaga na hapa. Unajua Kenya imekuwa noma hivyo na password.
Kenya imekuwa noma na pia watu wajinga wameendelea kugrow. I don't know whether you saw, there was a guy alienda kununua mafuta kama hana pesa. Did you see
That was sad. That was sad. You can't do this.
did you see? Did you see this stupid person?
This costed hapana.
I mean, if this person, what do you think about this guy? Do you know hii petrol station ilikuwa ilipuke hii?
Hapana. Hii by the way ni kitu serious sana and we should take action for such people. Should not take this for granted because you can't do this. Uli risk life ya watu wengi sana juu tu ya kujaribu kuhepa story ya mafuta. And ilikuwa so tano.
Do you have that video, guys?
Umse amefanya leo unaingia petrol station unaitishwa pesa hata before uingie.
Look at this stupid person. Mtu ananunua gari na hiyo kitu tumesema ni ujinga sana. Mtu ananunua gari na hana pesa, ameingia hapo na premium na Kaslay Queen.
Ona. Alafu akavuta ikamwagika, then the sparks ika ona.
Cheki.
Oh.
Mtu mjinga.
Ay, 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 ay. Chipukeezy should introduce a segment called Useless People.
We should have a but to all the police, if you, kama mjashika huyu mtu mtuandike.
Tutawashikia.
Tutamtafuta sisi wenyewe tuwashikie.
Tutawashikia. This is sad. But all in all, it has been a good week. Let's hope next week pia kuna vitu zitafanyika.
Next week.
Tanzania pia unajua Diamond pia kuna vile alichoma.
Diamond alichoma, bro.
Ni sawa.
Ni sawa. Lakini Diamond amefanya kitu poa.
Diamond ameamua.
Unajua pia uki break up na mtu, make sure rebound ama mtu utachukua next. Diamond amesumbua, bro.
Na amecheat na mzungu. Unajua ukicheat dem na mzungu inaingia kwa roho direct. Hakunanga mali inasimama.
Anachoma kuchoma. Lakini pia hiyo kitu amefanya ilikuwa petty sana. Hiyo ni utoto, ni utoto mingi sana.
That was petty. Yeah.
Uko na girlfriend by the way?
For that, ladies and gentlemen, let's meet next week on our new segment, The Top Correspondent. We'll be talking about difficult issues, not petty issues za girlfriend. Sawa?
Hauna mkaa hapa chini. Mkaa chini hapa, unaenda wapi? Uko na girlfriend, sit down. This is my house. Hapana, uko na dem mama, unakaa chini.
So, guys, what I was thinking is that what if as Kenyans we come together and let's not be tribal, let's be one nation because we are all brothers at the end of the day.
Are you dating?
Usipige jirani yako, penda jirani yako. This is one Kenya, one Kenya for all.
Kwa nini unajua machali wa Eastlando sijaijua kwa nini why is it so hard for an Eastlando guy to say that napenda dem niko in a relationship?
Unajua hata inakuanga ngumu.
Yeah?
Usikia dema akwambia ati I love you. Unajua.
Oh, mi, oh, acha niact dem. Acha niko na mama, wewe ni chali yangu. Oh my God, babe, sasa.
Poa poa.
Uko fiti, umeshindaje?
Fiti.
Guy, babe, unajua mimi nakupendaga like oh my God. Babe, you say I love you too.
Inaweza, inaweza, inaweza. Inaweza, inaweza. Wajama boy kwa washai na wako na sauti kubwa.
Alafu unakuanga na story yenu, especially Kariobangi.
Unajua mtu akienda kupick dem mrembo stage ni tofauti sana na akichukua dem mnafanana na yeye. Ni tofauti sana. Dem mrembo jamaa anamchukuanga mpaka na MC hapo kwa nini? Kwa street.
Unamwendeaga kwanza, unamshika hivi. Unakutana na watu waambia ndio huyu na mwenye nawaambiaga serikali ndio hii watu wangu.
Msupa. Msupa.
Eh?
Niko tu hapa mtaani natembea na mama.
Ndio. Ndio huyo. Naweza.
Chukua.
Eh?
Saa yenye kitu imechukuliwa kama wewe, anapigiwa kwa simu akishuka kwa mat. Msupa nakuona, nakuona. Kuja tu hivyo vile unakuja na usiongee na mtu, usibonge na mtu.
Chipuna kwambia mpaka unafikanga kwa mlango unaambiwa fungua tu hivyo na kuona, fungua tu.
Thank you so much, ladies and gentlemen. That has been Chipukeezy Show. Let's meet next time. Same place, same time.
Next week, same time.
Thank you so much for watching. God bless you. Good night.